Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ni asubuhi ingine njema, nataka niwalike hapa kanisani siku ya Jumanne na Jumatano tutakuwa na anointing. Na tena ukikuja siku ya kesho, naamini ya kwamba Mungu aenda kukuokoa na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuleta ujumbe ambayo naenda kumalizia about the power of altar, nguvu ya madhabahu. Na naamini ya kwamba kukiwa na nguvu ya madhabahu inaenda kututetea na mambo makubwa inaenda kutendeka maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Mwanzo 8, Mwanzo 8.
Mwanzo 8:20. Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatwaa moja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege aliye safi, akamtambikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Noa akajengea Mungu madhabahu, akatoa moja katika kila aina ya mnyama walio safi na ndege aliyo safi, akamtabikia Mungu sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Very good. Juu ya Biblia inasema Nuhu akatengeneza nini? Madhabahu. Akatoa kila mnyama wa aina, ndege, wanyama wote, akaweka pale kwa madhabahu. Alipoweka pale, Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya nani?
Noa
Noa. Na Biblia inasema akaambiwa na Mungu, kutoka leo sitaangamiza watu tena. Na soma kama ndivyo imesema, soma hapo chini usikie.
milele. Haya, harufu nzuri ya dhabihu ikampendeza Mwenyezi Mungu.
Harufu nzuri ya dhabihu ikampendeza Sikia, juu ya madhabahu akatoa dhabihu.
Dhabihu
Ile dhabihu akatoa kile mnyama mzuri, kabusi kazuri, ng'ombe mzuri, akapeleka wapi?
hapo.
Hapo harufu mzuri ikatoka pale ikapanda mbinguni. Wakati mwingine wacha nikuambie, kuna vile Mungu anaweza sikia harufu mzuri aliyomtolea, mambo inabadilika. Alafu
Harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni,
ikampendeza Mwenyezi Mungu. Naye akasema, sikia hapa. Wakati Mungu amesikia dhabihu na imepanda, Mungu anatoa sauti.
ndio, amen.
Nilikuambia mahali kuna madhabahu kuna sauti. Mahali kuna dhabihu kuna sauti. Naye Mungu aliposikia harufu akashiba. Aliposhimba akatoa sauti gani?
Akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena.
Akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena. Sikia hapa, sikia hapa. Kuna vile, na niliambia watu wajikoboe, wavunje madhabahu, wajikoboe, wengine hakuna kitu walifanya. Lakini Mungu hapa Biblia inasema alipojengea Mungu madhabahu na akatoa dhabihu, Mungu alipo hiyo hewa, hiyo harufu nzuri ilipofuta kwake, akatoa sauti. Akamwe Mungu akaapa, akasema kuanzia leo, na ni mtu mmoja tu ametoa dhabihu. Dhabihu imempendeza Mungu. Mungu akabadilisha maneno yote, akatoa laana. We, kuna laana imekufuata. Kuna laana ya kifo. Juu Mungu alikuwa amekasirika na akasema ataangamiza ulimwengu wote, lakini dhabihu ya Noa ikapanda juu. Wewe unaweza toa dhabihu ibadilishe maisha yako yote. Mambo ambayo mlikuwa mmelaaniwa, hamtaolewa, hamtapata ndoa, hamtapata kazi, hamtaenda na magari, mtakufa na ukimwi, mtakufa na kansa. Hiyo laana ifanye nini? Hebu rudia mstari tena hiyo laana wasikie.
Mwenyezi Mungu naye akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena nchi kwa sababu ya binadamu.
Naye Mwenyezi Mungu akasema moyoni mwake, kamwe sitailaani tena nchi kwa sababu ya binadamu.
Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya.
Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utotoni mwake, wala sitaangamiza viumbe wote kama nilivyofanya. Haleluya. Mungu anasimamisha ile laana ya kwenyu, Mungu anaiondoa. Ile kifo imetupwa kwenyu, Mungu anaiondoa. Watu walikuwa nasema nyinyi mmelaaniwa, wanakuta mumebarikiwa kwa sababu Mungu amefurahi. Mungu akifurahi juu ya dhabihu yako kwa madhabahu, anabadilisha maisha ya kwenyu. Dhabihu inaongea. Mungu akasema ndani ya moyo wake, sitaangamiza ulimwengu tena na sitaangamiza mnyama mwingine tena. Najua mwanadamu kutoka utotoni ni mwenye dhambi, lakini laana nimeiondoa. Dhabihu ikaondoa laana. Dhabihu ikaondoa kifo. Dhabihu, Mungu akasema hakuna mnyama atakufa. Wengine hapa hata waeke kang'ombe kamoja kakienda kuzaa kana kufa. Kweli au uongo?
Ukiweka tukuku, tukianza kutega mayai tunakufa, au hiyo kinakuja kinakula. Hivyo ni laana iko kwenyu. Hiyo ni laana. Lakini Mungu alisema sitaangamiza hata mnyama. Na ndio nasikia kama wengine anaambia kwenyu hakuna hata ng'ombe. Unafikiri wewe unasheka na ni kulaaniwa umelaaniwa. Unatakiwa kuwa na mali. Mungu alisema hata laani mali te. Yes, mifugo haitakufa tena. Watu hawatakufa tena. Kwa nini kwenyu hamkai na ng'ombe? Kwa nini kwenyu hamkai na kuku? Kwa nini kwenyu hata upo hakuna? Hata paka ni kale kamekoda kana. Soma Waamuzi 6.
6:29.
Soma pastor.
Wakaulizana, nani amefanya jambo hili?
Wakaulizana nani amefanya? Unajua hapa Gideoni alipotokewa na Mungu, Waisraeli walikuwa wameangamizwa, Waisraeli walikuwa wamefinyiliwa, Waisraeli hawakuwa na chochote. Kwa sababu gani? Mungu wa kina Gideoni alikuwa ameweka miungu ya Baali, ameitengenezea. Hiyo ndio walikuwa wanaabudu. Na Gideoni ameambiwa na Jehova, enda kwanza ubomoe madhabahu ya baba yako. Bomoa, ubomoa. Alafu hiyo kuni ukuje utengeneze madhabahu, uchinje dume, uinue madhabahu yangu. Sasa Gideoni akajua hapa ni kubaya, sitaenda mchana, nitaenda usiku kwa sababu nitauawa. Akaenda akafuja miungu ya baba yake. Ile miungu ya baba yako inaongeaga. Ni kweli? Unajua hata kwenyu kuko hivyo. Hata unaogopa kwenda nyumbani wewe. Hata ni juzi ulienda nyumbani wewe, uendagi. Ni ukweli. Kwa nini uendagi? Ukienda kazi inaisha. Very good. Uendagi? Juu kwenyu kuna madhabahu ya baba zenyu. Hiyo madhabahu ndio Gideoni aliambiwa na Mungu, enda uibomoe. Akaenda akaibomoa. Asubuhi wakaamuka, wakaulizana nani alifanya hii kazi? Wakaenda kwa baba ya Gideoni, wakaambia Gideoni, baba ya Gideoni, lazima utolee mtoto wako tumumalize leo. Biblia inasema nini hapo? Soma hapo Pastor Matheke usikie. Baba yake kamwambia kama Baali ni Mungu ajitetee. Haleluya. Amen. Kama Mungu ni Baali na kama Jehova ni Mungu ajitetee. Soma.
Wakazi wa mji wakamjia Yoashi wakamwambia, mtoe mwanao tumuue, maana ameharibu madhabahu ya Baali na kuivunja sanamu.
Wakazi wa mji wakamjia Joashi wakamwambia, toa mwanao tumuue, maana ameharibu madhabahu ya Baali na kuifuja. Si nimesema kila mtu ako na madhabahu yake. Sasa hawa wanalalamika juu ya madhabahu zao zimebomolewa. Madhabahu ya uchawi na uganga imebomolewa. Ile madhabahu ambayo walikuwa na abudu imebomolewa. Wakasema lazima tumuue. Haleluya. Sema amen.
Amen.
Sema tutaifuja, wataka wasipende.
Taivunja waganga
Tutaiondoa. Hiyo miungu tutaiondoa.
toa nchi.
Inafanya tukose kuolewa. Huh? Unakuta mtu amezaliwa mzuri lakini hakuna mtu anamtaka. Huh? Hakuna. Huh? Ndio unaona siku hizi kumeharibika. Siku hizi si wanaume wanauliza, ni wadada wanauliza. Lakini si baya. Wewe dada ukiona utauliza, wewe uliza. Soma. Soma. Soma baba. Mazane moru soma baba. Soma.
Wakaulizana, nani amefanya jambo hili?
Nani amefanya jambo hili?
Yoashi akawaambia wale watu, je, mnamtetea Baali?
Yesu akaambia wale watu, je, mnatetea Baali?
Je, mtamuokoa?
Je, mtamuokoa huyu Baali?
Yeyote atakayemtetea atauawa kabla ya mapambazuko.
Yoyote atakayetetea Baali atauawa kabla ya mapambazuko.
Kama Baali ni Mungu, basi na ajitetee.
Kama Baali ni Mungu, basi na ajitetee. Madhabahu inatetea mwenyewe. Na wakati baba ya Gideoni alijua kijana yake amefanya hivyo, akajua hii miungu hata haina kitu. Haina kitu. Mimi leo akasema leo nitasimama upande wa mtoto wangu. Akasema kama hii miungu ni miungu, wacha leo ijitetee. Amen. Kama ni miungu ijitetee, ijitetee. Na kama Mungu wa Israeli ni Mungu ajitetee, ajitetee. Biblia inasema Gideoni akaambiwa na Jehova, juu sasa umebomoa miungu ya Baali, umenitengenezea madhabahu, umenitolea dume mzuri, sasa nataka uende vita. Uende vita. Akajipanga, akabeba watu wengi sana. Biblia inasema Mungu akamwambia watu ni wengi sana. Hawa watu ni wengi. Kama kuna mtu muoga anatetemeka, mwambie arudi. Wakarudi watu 10,000 wakarudi nyuma. Wale walibaki, Biblia inasema tena Mungu akamwambia Gideoni, hata hawa ni wengi. Nataka leo sasa uwapeleke kwa mto. Uwapeleke wale wataraba maji kama ubwa, warudi nyuma.
Wale watakunywa maji na mikono, hao ndio watanipigania. Mungu akasema sitaki wingi wa watu. Watasema ni hao walipigana vita. Nataka nikuambie leo, ukivunja madhabahu ya shetani ujengee Jehova kanisa, hiyo madhabahu ya Jehova haitaki wingi wa watu. Hata ukiwa peke yako kwa familia yenu, Mungu atakupigania. God will stand with you. Mungu hataki wingi wa watu. Wacha kusema nyumba yetu sisi wote hatushika, wachana wao. Wewe simama peke yako. Wewe ndio utakomboa familia yenu. Wewe ndio utafanya familia yenu ibarikiwe. Gideoni akaambiwa sitaki maelfu ya watu. Pastor Malek, hebu soma hiyo mstari peke yake hapo. Hapo Mungu aliambia Gideoni, sitaki maelfu ya watu. Umepata 7.
7 verse 2. Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, watu ulionao ni wengi mno kwangu, mimi kuwatia Wamidiani.
Soma haraka. Mno kwangu. Hawa ni wengi kutia Wamidiani mikononi mwanyu. Hawa ni wengi. Soma.
Waisraeli wasije wakajisifu mbele yangu na kusema kwamba wamejiokoa kwa nguvu zao wenyewe.
Waisraeli wasikuja wakajisifu mbele yangu na kusema ni wao wamejiokoa. Endelea.
Sasa watangazie watu wote kwamba mtu yeyote aliyemuoga au anayetetemka arudi nyumbani.
Sasa watagasia watu wote kwamba mtu yoyote aliyemuoga anayetetemeka arudi nyumbani.
Basi Gideoni aliwajaribu na watu 22,000 wakarudi nyumbani, akabaki na watu 10,000.
Basi Gideoni aliwajaribu na watu 22,000 wakarudi nyumbani, akabaki watu 10,000.
Basi Gideoni akawapeleka watu mtoni, na Mwenyezi Mungu akamwambia, watu watakao
Basi Gideoni akawapeleka watu mtoni, na Mwenyezi Mungu wa majeshi akamwambia watu watakaye laba maji kama ubwa utawatenganisha na wale watakaye kunywa
maji kama mbwa utawatenganisha na wale watakaopiga kunywa maji.
maji na mikono.
Idadi ya waliokunywa maji kwa kuchota kwa mikono yao na kuramba kama mbwa ilikuwa 300.
Idadi waliokunywa maji kwa kushota na mikono yao na kuraba kama ubwa ilikuwa watu 300.
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, kwa hao watu 300 waliokunywa kwa kuramba kama mbwa nitawaokoa Waisraeli.
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni, kwa hao watu 300 waliokunywa kwa kuraba maji kama umbwa nitawaokoa Waisraeli. Watu mia ngapi? Watu mia ngapi?
3.
300. Mungu hataki wingi wa watu. Tusikuje tukajifuna. Amen. Mungu ako na haja na watu yake. Vita ni kubwa, lakini Mungu ataipigania. Mungu akaona haja na watu yake.
Amen.
Madhabahu itawatetea.
Amen.
Mungu akasema sitaki watu 10,000. Watasema ni hao walifanya tupigane. Wacha nikuambie, wapeleke kwa mto. Nataka watu wachache. Mungu anataka watu wachache. Wataenda vita na wapigane, ushindi wa Mungu uonekane.
Amen.
Tumalizie kitabu ya Mwanzo 22.
Mwanzo 22 mstari wa 8.
Soma. Soma. Soma.
Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwanakondoo wa sadaka.
Abrahamu akamjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atatujalia mwana-kondoo. Hapa ni Ibrahimu na mtoto wake Isaka. Wamebebana. Isaka na baba yake wamebeba kuni, wamebeba moto, wako na kisu kwa mkono, wanapanda kwenye mlima wakatolee Mungu dhabihu. Wakiwa njiani, mtoto ameuliza baba yake, moto tuko naye, kuni ndio hii, kisu ndio hii, kondoo wa kutolea Mungu iko wapi? Hakuwa anajua Isaka mwenyewe ndiye atatolewa. Baba yake akamwambia Isaka, twende, Mungu atatujalia. Wanapanda akijua nda kutoa mtoto wake. Sema amen. Soma pastor, endelea sasa.
Basi wakaendelea na safari yao.
Basi wakaenda safari.
Walipofika mahali ambapo Mungu,
Haleluya. Angalia hapa. Mzee hana mtoto mwingine. Hana mtoto mwingine mbele na nyuma. Isaka peke yake ako hapa. Wewe unajua mtoto wako ndiye atatoa dhabihu. Amemchukua, wametembea pamoja na yeye. Wakitembea kwa barabara, mtoto anamuuliza baba, kondoo iko wapi? Anamwambia Mungu atatujalia. Wakapanda na safari mpaka mlimani. Watu ya imani. Ambia mwenzako mtu ya imani.
mtu wa imani,
Mtu ya imani. Mtu ya imani.
mtu wa imani,
Kipchoge wako wapi hapa? Kipchoge wako wapi hapa? Watu ya imani. Anasema nitafuja record. Mimi nilikuwa naangalia, lakini nilikuwa naona jamaa, mtu alikuwa na Mungu mkubwa. Akaenda bio. Ni wangapi watatembea hivyo na imani kama hiyo? Tutembee mpaka tushinde. Hii vita tushinde. Ni wangapi watakuwa na imani? Hakuna pesa lakini uko na imani. Hauna kazi lakini uko na imani.
ndio,
Hauna chochote lakini uko na imani.
yes, hallelujah.
Haleluya.
Walipofika mahali ambapo Mungu alimuagizia, Abrahamu akajenga madhabahu na kupanga kuni.
Akajenga madhabahu. Mahali Mungu alikuwa amemwambia. Wewe umeambiwa ujenge wapi?
Ndio,
Umeambiwa ujenge wapi? Mahali Mungu amekuambia jenga wapi? Wacha kwenda kujenga kule hujaambiwa, shauri yako. Jenga mahali Mungu amekuambia. Akajenga madhabahu mahali Mungu alimwambia. Alafu
Na kupanga kuni juu yake.
na kupanga kuni juu yake.
Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni, juu ya madhabahu.
Kisha akamfunga Isaka mwanawe na kumlaza juu ya kuni. Mahali kuna madhabahu kuna kondoo.
Amen.
Na kukiwa na kondoo kuna sauti.
Ndio.
Akachinja mwanawe, akamwekelea juu ya kuni. Ajui vile itafanyika. Hajui, ni mtoto wake wa pekee. Mungu anakujaribu na kile unapenda. Kile anakujaribu. Lakini Isaka ajui vile baba yake anafanya, lakini alikubali. Juu baba amesema afugwe, akafugwa. Akaekelewa juu ya kuni. Nafurahi kwa sababu leo Mungu ataongea.
Amen.
Madhabahu itajitetea.
Amen.
Madhabahu ametengeneza.
Hallelujah.
Madhabahu imewekwa kuni. Madhabahu moto iko karibu kuwashwa, lakini hakuna kondoo.
Ndio.
Lakini Biblia inasema sauti ikatoka kwa kichaka. Haleluya. Soma, soma.
Abrahamu akaunyosha mkono wake, akatwaa kisu tayari kumchinja mwanawe.
Abrahamu akanyosha mkono wake, akatoa kisu tayari kutoa mtoto wake uhai, lakini malaika wa Jehova akamuita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu.
Lakini malaika wa Mwenyezi Mungu akamuita kutoka mbinguni, Abrahamu, Abrahamu. Naye akaitika, naam, nasikiliza.
Naye akaitika, naam, nasikiliza.
Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote.
Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wako, msimguze, usimguze. Haleluya. Mahali kuna madhabihu kuna sauti. Mahali kuna dhabihu kuna sauti. Sauti ikatoka. Sauti ikamwambia usiguze mtoto wako. Haleluya. Usimguze. Nataka niseme leo, ile madhabahu tunaenda kujenga itakuwa ikitutetea. Hatutakufa, tutaishi kwa sababu ya neema. Kwa nini wewe hukukufa? Kwa nini wewe hukukufa? Uko uhai? Juu Mungu anagojea madhabahu ifanye nini? Ikutetee. Alafu Pastor Mathenge, sasa ninajua unalipenda, unamuogopa Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee.
Sasa ninajua kwamba unamuogopa Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Ndipo Abrahamu akainua macho, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake kichakani.
Ndipo Abrahamu akainua macho, akaona kondoo dume amenaswa, pembe zake zimeshikwa.
Basi akaenda akamchukua huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Basi akaenda akamchukua ile kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanae. Ibrahimu akasema, Jehova ni Jireh. God is a provider.
Amen.
God is a provider.
Our provider.
Mahali kuna madhabahu kuna dhabihu. Dhabihu ikifika, sauti inatoka. Sauti ikitoka, haleluya, dume inapatikana, kondoo inapatikana, kazi inapatikana, biashara inapatikana, ndoa inapatikana, maisha inabadilika katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amina.
Madhabahu iko na nguvu. Madhabahu iko na nguvu. Madhabahu iko na nguvu. There is power in altar.
Amina.
Bwana asifiwe. Madhabahu ikiongea, maisha inabadilika. Madhabahu ikiongea itakutetea. Ibrahimu alitetewa na Jehova. Akaambia usiguse mtoto wako, nimeona upendo wako. Nimeona upendo wako. Haukunikataza hata mtoto wako wa pekee umenipatia. Akamwambia angalia mbele. Haleluya. Mahali kuna dhabihu kuna sauti. Mahali kuna sauti kuna Jireh. God our provider. God our provider. God our provider. Mahali kuna madhabahu kuna dhabihu. Dhabihu ikiongea maisha inabadilika. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana? Ningetaka nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda. Baba, kutoka hapa mpaka mwisho, nataka uwaguze wote.
Yes. Ndio. Yes.
Nataka uwaguze wote.
Yes.
Hawa ni watoto wako.
Yes.
Wanataka baraka.
Yes.
Wanataka miujiza.
Ndio.
Sitaki watoke hii siku yao kama wajabarikiwa.
Yes. Yes.
Nataka wote wafunguliwe sasa.
Yes. Ndio.
Nyamaza, inua mikono juu kabisa. Na utulie. 1 2 3. Be ready.
Yes. Touch, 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 Jesus' name.
Mtazamaji, kuna mama alikuja mahali hapa akiwa na shida ya kansa miaka 5 ya uterus, na alipoombewa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good all the time.
All the time. God is good.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Kwene, natoka Meru. Nakuja kushuhudia ukuu wa Bwana, si ukuu moja, makuu mengi yenye Mungu amenifanyia. Mimi nakujanga, nikikuja nakuwa ready kushuhudia.
Mambo mengi amefanya. Yes.
Na Mungu amenifanyia maajabu kutoka kwa hii kanisa ya Jesus Winner.
Sema sasa.
Ushuhuda ya kwanza, nilitupiwa roho ya kansa.
Yes.
Nikarashwa hospitali Memorial. Nikatoka huko, watoto wakanileta hapa kwa mtumishi wa Mungu.
Hapa kanisani.
Akaniombea na akasema hiyo maroho nimetupiwa irudie mwenyewe. Huyo mchawi alikufa.
Wacha na mchawi, wewe ukapona.
Na mimi nikapona. Ushuhuda ya pili
Hiyo kansa ilikusumbua how long?
ilinisumbua miaka 5.
Miaka 5 ukiwa na kansa.
Tumbo, tumbo, tumbo. Mimi nakuja naombewa nini tumbo.
Yes. Yes.
Sasa ikasindi mpaka nikarashwa hospitali Memorial.
Ndio.
Kutolewa huko nikakuja hapa kama nabebwa.
Unabebwa. Yes.
Mtumishi akaniombea hapa, akanipa mafuta na akasema hiyo maroho irudie mwenyewe, na alienda akakufa.
Yes. Ndio. Ndio. Wewe ulipona. Tunataka kukuponyaji.
Nikapona kabisa.
Amen.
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 Ushuhuda ya pili, nimeleta watoto wangu hapa, walikuwa hawajaolewa, wamefungwa.
Sema.
Watoto Mungu amewafungua, wanaolewa kutoka ya kwanza, ya pili, hata ya tatu.
Yes. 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 Hata ya tatu. Hey.
Nimepata wadhoni kwangu, wanaitwa wadhoni.
Nani? In-laws.
In-laws wameingia kwangu, na hiyo mboma ilikuwa imetengwa, ikaambiwa huyu hakuna watoto wake hawataolewa.
Yes. Yes. Akae kivyake. Ndio.
Sasa wameniletea vitu, ni mali ni kule.
Mali. Umekula mali.
Praise God.
Hey!
Hey!
Hey, hey, hey.
Na ni miaka mingi mimi nakuja kumwambia watu wa Mungu.
Yes. Ndio.
Njoo nimekuja hapa nikakuja, mtumishi wa Mungu ananiambia wataolewa.
Roho wa Mungu akasema ndio.
Nikauliza ni kesho ama ni mwaka gani?
Ndio.
Sasa Mungu amefungua mlango.
Go, imefunguliwa.
Praise God.
Hallelujah. Amen.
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 Sasa niko na harusi ya kwanza tarehe 6 Disemba.
Ndio.
Praise God.
Amen. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Tena kuna huyu mwingine alikuwa na shida ya figo, na figo zilikuwa zimemsumbua kwa muda mrefu, na sasa ameombewa na amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja hapa nikiwa na shida ya figo from 209.
From 2009
Nilikuwa nakuja kuombewa, lakini vile nilienda nikaambiwa hiyo shida imeisha.
imeisha. From 2009 leo uko sawa.
Sikunywangi madawa na nilikuwa natumia madawa.
Ulikuwa unatumia madawa. Sasa hiyo hutumii madawa, hausikii uchungu wote.
Hata sifurangi vile nilikuwa nafura.
Sifa. Ulikuwa unafura tumbo. Sasa uko sawa kabisa. Sifa, utukufu zimrudie Mungu.
Mtazamaji wangu, kuna mama mwingine alikuwa na shida ya uterus, na baada ya kuombewa amepona uterus, na sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Mi kwa majina naitwa Alice Ochanda. Nashukuru Mungu. Nilikuwa mgonjwa wa uterus, nikaenda hospitali, madaktari wakashindwa, wakasema sitapona. Hapa nilikuja nikaombewa, nikapona. Nashukuru Mungu. Tena nilikuwa na stilu liliingia kwa koo, nikakaa naye miaka moja. Kukuja hapa nikaombewa, nikapona. Nashukuru Mungu.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka niombe nawe, lakini kabla sijaomba, ninakualika hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano tuko na anointing. Na tena ukikuja siku ya kesho Tunaenda kuwa na ukombozi na Mungu atakukubariki na kukutenda mema. Na wakati huu ambaye tumeingia Christmas ni wakati wa kujua madereva zetu, tuendeshe watu mzuri, tuwapeleke mzuri na tuwarudishe mzuri. Na tena tunashukuru Mungu kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha, lakini tuombe Mungu ili kule ambayo mvua inabeba watu tuweze kuomba control na Mungu aendelee kusimama na ushindi wa Bwana kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Baba, ninakuinua Mfalme, nalibariki jina lako, nalitukuza, naliabudu Jehova. Nasema hakuna Mungu kama wewe na hakuna atakayepatikana kama wewe. Baba, tunaombea nchi yetu ya Kenya, tunaombea viongozi wetu, tunaombea Mfalme Mwenyezi Mungu Jehova, wale watu wanaendesha magari wakati wa Christmas, Baba wakaweza kuendesha mzuri na ushindi wako kuonekana. Tunakushukuru kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha katika nchi yetu ya Kenya. Baba, upokee sifa na upokee shukrani. Baba, tunakuomba kule ambayo Baba inabeba watu, Baba ufalme, tunaomba control, na Baba unajua utatenda na utainua watoto wako. Baba, ninaombea ufalme wale wagonjwa mahospitali, wale wako manyumbani, wale hawana watoto, wale wagonjwa kansa, wale wako na ugonjwa wa pressure na sukari, wale wako na HIV, Baba ukawaponya na Baba ukawatenda mema, kwa sababu ni Mungu mema na ni Mungu mwaminifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. God bless you. Amen.
Sifa.